Utukumbuke. Majibu ya matatizo yatoke kwako. Utukumbuke. Tazama majanga yanayotukumba. Utukumbuke. Ajali nyingi twazika wengi. Baba utukumbuke. Utukumbuke. Yesu utukumbuke. Utukumbuke. Leo utukumbuke. Baba utukumbuke. Tamba utukumbuke. Yesu utukumbuke. Leo.
Katika kuionyesha jamii kwamba kunahitajika kuvumiliana. Mama huyu rais wetu ameichukua nchi akiwa analia machozi, na wala yeye hakutegemea kuwa atakuwa rais. Anakabidhiwa kijiti katika hali ya huzuni. Leo ameweza mradi wa SGR kuufanikisha na umefika hapo ulipofika. Amani ya nchi, muungano na tunu zote, mama huyu amesimama imara kiasi ambacho mambo yanakwenda vizuri.
Na lile jiwe unaloviringisha ili liviringishie liangukie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likurudie wewe, likuangukie, likusage tiki tiki kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu ya taifa hili haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu ya hukumu nitahukumu mkosa. Baba, naomba kwa ajili ya adui wote wanaosimama. Imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na wapinga adui wa Mama Samia Suluhu Hassan, na wapinga adui wa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na wapinga adui wa Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza kila kazi ya Ibilisi iliyovaa sura ya binadamu, shetani aliyevaa uniform ya binadamu, na kuagiza rudi ulikotoka. Tanzania itastawi na watu wake na resources zake, na nchi yetu itastawi na kung'aa mpaka pande za mwisho za nchi.
Lakini Tanzania ipo dini moja muhimu sana. Tanzania ipo muhimu sana dini naitwa amani. Amani is the dini in Tanzania. Nchi ingine ya Afrika hakuna dini kama hivi amani. Tanzania sisi ipo, sisi jenga amani. Bila amani, makamu wa rais, hakuna kitu, yote kunja. Angalia nchi ingine yote finishi, lakini sisi dini yote nakaa kiti pamoja, sisi panya, sisi yote. Nani sema hapa dini hamna? Ipo dini anaitwa amani. Sisi hapa baraka kidogo, sisi lugha nne using lugha ya Buddha, lugha ya China, kidogo Kiingereza pia, kidogo Swahili tayari.
Kutokana na udugu na ushirikiano wa wananchi wa pande zote mbili za Muungano uliokuwepo tangu zamani na nia ya wananchi ya dhati ya kujenga nchi na jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Na kwa ajili hiyo napenda kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na Zanzibar kwa kuendelea kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu na kushirikiana na serikali zetu mbili katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo kwa manufaa ya taifa letu na vizazi vyake. Na naomba tuendelee kuenzi na kudumisha tunu za taifa ambazo ni amani, umoja, mshikamano, utu, haki, heshima ya mwanadamu, uhuru na demokrasia. Tanzania oye! Tanzania oye! Waheshimiwa viongozi wa dini na serikali na wananchi wenzangu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika taifa letu katika kipindi cha miaka 60, bado tunahitaji kuendelea kufanya kazi kwa bidii tena zaidi ili kuongeza kasi ya maendeleo, kukuza ustawi wa jamii Na kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili. Na katika nafasi hii, Watanzania wenzangu, napenda kusisitiza wananchi wote kuzingatia muda. Bado matumizi ya muda katika taifa letu hayaridhishi. Tanzania oye! Mimi naamini katika miaka 60 mipya tunayoanza baada ya siku 4 tutabadilika na kutumia muda vizuri zaidi. Hali kadhalika Watanzania wote kwa pamoja tukiongozwa na viongozi wa dini, serikali, wazazi na walezi na walimu, naomba tuwajibike kuendelea kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika taifa letu ambao unapelekea kuongezeka kwa matendo yanayokiuka mila na desturi za Kitanzania ikiwemo uhalifu, ukatili, matumizi ya dawa za kulevya na mengine ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Udumishe muungano, udumu hadi kiyama, uepushe utengano,